Tatu, na kweli Mwenyezi Mungu ametusaidia tumepata alama tatu. Kwa kweli namshukuru sana sana Mwenyezi Mungu wetu kakaangu.
Okay. Lakini mbungi la leo umelionaje?
Mechi ilikuwa tafu na Mashujaa tuna kumbukumbu nao, sio timu ya mchezo mchezo, na nashukuru sana technical bench ilikuja na akili ya ziada, ilipanga kile kikosi kwamba kana kwamba hakuna kumdharau Mashujaa. Nafikiri tulienda kwao Kigoma, tuliona mechi vile vile ilikuwa tafu, tulipata ushindi wa goli moja. Kipindi cha kwanza mwalimu wetu nafikiri kama alikuwa kama anawasoma tu Mashujaa. Kipindi cha pili ndipo Simba akaanza vitu vyake. Kwa kweli nilifajika, nimefurahi, mechi ilikuwa tafu, ilikuwa tafu kweli kweli. Mashujaa sio timu ya mchezo mchezo, ni timu ambayo ni yenye uwezo wa hali ya juu, na timu za majeshi hizi unajua tena wana physics ambayo ya kutosha kabisa. Kwa kweli nimefarijika, nimefurahi. Plani yetu ilikuwa ni kupata matokeo, na huu mwezi wa Ramadhani unajua kuna mambo mengi, wachezaji wengi wanakuwa kwenye swaumu na wengi wanakuwa miili yao na kutaka kuicontrol energy, na isitoshe leo heli hali walikuwepo uwanjani katika kutaka kusoma mchezo wetu, lakini namshukuru Mwenyezi Mungu hawakuambulia kitu cha aina yote, tumepata matokeo rafiki kabisa. Kwa kweli nimefarijika, nimefurahi mno kakaangu.
Chama amedhihirisha mwamba wake wa Lusaka leo. Ukionaje kiwango chake?
Hilo niliwaambia watu kwamba Chama ni sio mchezaji wa mchezo mchezo, na nilikuwa nawaambia watu wakawa wanafanya vitu vya masiala masiala. Hata ule ugonjwa wetu ule wa macho ilikuwa ukitia maji kwenye glasi ukisema Chama mara tatu macho yanapona.
Okay.
Sasa hivi kwa wale wanaotumia kileo, ukichukua tu chupa tupu tu ya kileo ukitia maji ukisema Chama mara tatu tayari ushale devela kakaangu. Huyo ndo Chama kawa yani mtu ambaye kama maajabu fulani. Kingekuwa kile kizazi cha zamani kingempa unabii, lakini kwa vile sasa hivi vitabu vinatuonyesha manabii ni watu gani, kwa hiyo nafarijika na furahi. Huyo ndo Clatous Chama.
Ni hatari,
Ukicheza na Chama wewe upati tabu aina yote, hata kama ulikuwa uko kwenye Kwaresma, ulikuwa kama kwenye swaumu namna ile Ramadhani, hata ikifika ile muda wa kufuturu ukikumbuka Chama tu tayari unakuwa tayari ushafuturu safi kabisa kaka. Huyo ndio Chama mwamba wa Lusaka, karudi upya kakangu.
hatari.
Chama sasa hivi anakimbia, Chama sasa hivi ana kila kitu, ana vitu vingi ambavyo tayari vishajiongeza, ana ball control, ana ball balance, ana ball technical, ana ball brain, ana ball food, ana ball speed, yuko kamili gado, amekamilika idara zote. Huyo ndio Clatous Chama kakangu.
Mdogo mdogo kwenye mbio za ubingwa, nafasi ya pili pale mmemshusha Azam.
Ndio maana yake mbio za ubingwa bado ziko pale pale, ndio bado tunaendelea katika kufukuzia. Kila mtu ashinde mechi zake, hatua ya mwisho kila mtu atahesabia amepata kitu gani. Aliovuna mabua atajulikana, aliovuna mahindi atajulikana. Nachoambia tu wana Simba zangu, tuendelee dua na sala tu, ndio vitu muhimu sana hivyo kakaangu. Mungu atatusaidia na tutafanikiwa tu kakaangu.
Ili upate ubingwa unatakiwa muombee adui yako njaa. Mechi ya kesho kutwa ya Yanga akidondosha alama tatu ni faida kwenu. Una kipi cha kuongea kuelekea kwenye hiyo mechi?
Kwenye mechi hizi za ligi za ndani mimi naombea tu mabaya. Wao hawataki kucheza na kunguru ligi ya ndani, mimi nakuaga nataka tu afungwe tu kwa kifupi. Sitaki washinde. Kwenye mechi za kimataifa zile kidogo na kwa vile ni Mtanzania, japo nakuwa niko Mtanzania, lakini wapambane. Kama zile za kimataifa akienda kichwa kichwa ndo zao wenyewe tu, zinawahusu wenyewe. Wakifungwa wamefungwa wao. Wakishinda kidogo na mimi naona kama Tanzania imeshinda. Kakaangu.
Okay.
Au ushindi kama huu sana sana nawashukuru tu wana Simba zangu, dua na sala kila kitu. Kuna mechi inakuja, mechi tafu sana. Tuandae mazingira kwenda kuisupport timu yetu tarehe 29, tujitokeze kwa wingi. Tiketi zikishatangazwa tuwai mapema kukata tiketi kwa wingi tukaisupport timu yetu. Tusiwekeze akili yetu kuiongelea Mamelodi. Mamelodi sisi haituhusu.
Haituhusu wao.
Tuangalie ile hali ndio timu ambayo sisi tunataka tuipambanie. Kwa hiyo nachoambia wana Simba, akili zetu zote, mwenye uwezo wa aina yoyote anavyojua yeye tu, kwa kumuomba Mungu wetu kwa vyovyote anavyojua yeye, tuweke mbele dua na sala tupate matokeo, kwa sababu hii tutakuwa tumeingia kwenye history. Mara mwisho nakumbuka kuingia nusu finali klabu bingwa ilikuwa mwaka 74. Kwa hiyo 74 sio masiala masiala, wengi hapa walikuwa kwenye mabeseni, mama nya, mama akitaka koga, mama nini, baba chichi chamo nini, lakini kwa vile shafika na tarehe ndio hii hapa. Tukitanguliza Mungu wetu na imani kabisa tutafanikiwa pasi na shaka yote, tutaingia nusu finali kwa uwepesi kweli kweli. Lakini yote nategemea wachezaji wangu wakijituma ile kisawasawa. Maisha sasa hivi ni kujituma. Wakijituma ile kisawasawa lolote linawezekana. Al Ahly tunampasua. Japo sasa hivi watu wanaongea tu kwamba Al Ahly ni timu kubwa na nini na nini. Tukija kumpasua Al Ahly najua atasema Al Ahly ile unga.
Mara mchele.
Bosi, ushirikina umehusika leo, pengine mlizidiwa nje ya uwanja kabisa, bila hivyo matokeo yenu yangekuwa magumu siku ya leo.
Ushirikina wapi?
Da kaka, ushindi unalegea kwa nguvu za Yesu.
Hatari.
Bwana, pasi milioni fresh.
Vizuri kabisa.
Namshukuru Mungu ndugu yangu.
Kabisa, burudani kabisa.
Bulbul yani.
Bana, kama mmestruggle sana kipindi cha kwanza, lakini mambo sio mabaya.
Mpira ndio ulivyo, mpira si unajua unadunda dunda uwanjani. Kwa hiyo matokeo hayo tuliyatarajia kwamba lazima tushinde, ila tu walijaribu kutusumbua sumbua, walijaribu kuonyesha kwamba wao ni wanajeshi wale. Wanajeshi walijaribu
Wajeda wale wafungwa wale.
Au manyani wale manyani walijaribu kuonyesha kwamba na wao wanajua mpira wanacheza cheza, lakini huwezi kutamba kwa mkubwa.
Wafungwa.
Alafu nyumbani kwako ni nyumbani kwako tu. Kwa hiyo mtu hawezi kuchezea nyumbani kwako alafu ukamwachia tu. Kwa hiyo lazima umuonyeshe. Umeona huku ni mjini, wao wametoka huko kula miogo, sisi huku tunakula chips na mpira unachezeka.
Kwa namna ambavyo ndio game yenu ya mwisho hapa mnaenda kucheza michuano mikubwa ya klabu bingwa barani Afrika. Unaona mtasogea mbele popote pale?
Ya, hizi ni pia ni salamu moja ambazo zinajua kusema, yaani salamu zinazungumza unajua kwamba kusema hii tumetoka hapa tunaishia hapa. Kwa hiyo hata wengine wanaokuja huku kuja kucheza na sisi wanakuja na wao wanakuja kwa kunanio, wanajua kabisa tunaenda kucheza na Simba. Kwa hiyo hata na wao wakija wanakuja kwa hofu, wanajua target yetu labda kwenda kushinda, wakija huku wanashindwa. Na sisi tunasema atakaye kuja hapa nyumbani atoki, yani hatuwezi kumwachia mtu sasa hivi atoke. Na tumepanga tusipoteze mechi hata moja, kwa sababu hali ambayo Simba ilikuwepo ni hali ambayo kidogo ile udhoofu, lakini sasa hivi hatimaye taratibu tunaenda kufanyaje kusogea, tunaenda kushinda kila mechi ambayo itakuwa mbele yetu.
Unamzungumzia Chama?
Mwenye mpira wake nchi yuko mmoja tu. Mwamba hanaga maneno. Afu mimi nishaongea kwamba Yanga anasababisha Chama pande bei. Chama sio kwa bei kubwa. Chama bei rahisi tu Simba Sports. Lakini wao wanasababisha pande bei kwa vitu yani anavyofanya. Chama basi punguza kidogo bwana, usimfanyishe na Pacome. Yeah.
Gap imekuwa kubwa sana ligi kuu.
Sisi unajua malengo ya Simba bwana. Sisi kwanza ligi hatuangalii kwa sababu tushabeba sana. Alafu ligi lishakifu.
Mpaka umeshakata tamaa vile.
Ligi sisi shakifu. Sisi kiu ya wana Simba ni kwenda finali, kwenda nusu finali, klabu bingwa finali. Yani ndio kiu yetu. Hivi unaona wana Simba sisi tuna sesi na ubingwa.
Mmegeuka sasa ligi kuu hamna haja nayo.
Sasa wewe ushindi wa Yanga ndio ule wa jana, goli moja chali. Ndio Yanga tuliomzoea. Sasa yale mengine Yesu ananunua. Sasa kununua Simba tushaacha. Toka kwenye enzi za utawala wa Zakaria Pop, mambo ya Basha tushaacha, tunacheza mpira. Yeah.
Hizo Tigo Pesa zilikuwa zinatembea, lakini sasa hivi Tigo Pesa hamna. Kwa hiyo washaanza kufulia fulia kidogo. Kwa hiyo kitakachotokea hapa, tunataka tufute zile pointi 7 pale pap, afu tuwaonyeshe.
Mchukue ubingwa kabisa.
Inawezekana hiyo mbona? Mimi sinakwambia hesabu zipo.
Sasa hesabu sizipo, mpigie hesabu. Jumapili anafungwa. Maana hawezi kuweka
Ana Azam.
Na
Na Azam atoboi.
sina Azam leo walikuwa na kikao masaa 80, masaa 80 leo.
Atoboi. So yani wamekaa kuanzia ilikuwa ni saa 3 mpaka saa 12 na bado hawajahitimisha, hawajaelewana.
Siku mbili hawajaelewana
Na kesho wana kikao kingine.
kuelekea
nani
Kikao hicho.
Jumapili.
anakaa sasa?
Si Azam yule anafungwa kwa sababu yule unajua muoga tofauti na Simba.
Azam wana kikao kingine.
Sisi tumeweka full mkoko. Hatumuogopi National Ahly. Ni kitu cha kawaida. Yeye anaweka nusu, anamuogopa Mamelodi. Sasa mechi ya Azam hawaweke hawa kama ajua Alhamisi.
Mechi ya Azam aweke kikosi kidogo.
Sisi hatuogopi.
Aweke aone.
Mechi gani ya Azam?
Jumapili.
Aweke kikosi kidogo aseme anapumzisha wachezaji waje kucheza na nio klabu bingwa.
Kwa hiyo bado mna ndoto, mnaamini kwamba ubingwa?
Ubingwa tunachukua, sio ndoto tunachukua.
Ndoto ubingwa, yani unajua Simba iko hivi. Simba ni ile inayoenda mdogo mdogo, lakini inaenda kuchukua matokeo. Yaani tunaenda kama hatuendi vile. Yaani mguu mguu kutoka unasema huu mguu kurudi, kumbe ndo tunasogea hivyo. Yaani huu mdogo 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 tunaenda kubadilika dakika za mwishoni kabisa unaona ehe, hii sasa Simba. Tunabadilika kabisa, tunachukua zile pointi 7 tunatia mfukoni, tukimbizaneni pale, tunatupia mpira mbele pale papa, tufukuzane nani mwenye mbio. Ndio tunaenda kuona nani mwenye mbio. Na huku klabu bingwa tunaenda kuonyesha kabisa klabu bingwa pale tunavuka pap finali. Simba unaiona finali klabu bingwa sasa hivi.
Simba msimu finali.
We, National hawezi kutuzuia sisi. National anazuiaje nyumbani? National tuzuie nyumbani? Sasa tukimtoa National nani anatuzuia? Na ndo klabu kubwa inayojulikana.